Hivi ulishawahi kujiuliza ya kwamba kuna mwamba aliwahi kuiteka nchi ya Kenya takriban masaa 6 na Kenya nzima ikawa chini yake, na rais aliweza kutoroka wa kipindi hiko? Na mwamba aliposikia rais ametoroka, aliweza kwenda katika kituo cha habari pale Kenya na kutangaza kuwa yeye ndiyo rais, na mambo yalipoweza kumwendea mlama, aliweza kutoroka na kukimbilia nchini Tanzania, na pale nchini Tanzania aliweza kukamatwa. Hakika mwisho wake ulikuwa mbaya kweli kweli. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote. Mwamba huyo anafahamika kwa jina la Ezekiel Ochuka. Alizaliwa mnamo tarehe 23 Julai mwaka 1953 katika sehemu ambayo inafahamika kwa jina la Nyakach, Kisumu pale nchini Kenya. Ochuka aliweza kusoma katika shule ya msingi ambayo inafahamika kwa jina la Naki Kabeta na kuweza kupata elimu ya sekondari katika shule ya Mirogi. Sasa turudi katika maisha yao ya nyumbani. Nyumbani kwao aliweza kulelewa na vijana watatu, yeye akiwa ndio wanne, na katika maisha yao ya pale nyumbani waliweza kulelewa na mama yao tu, kwa sababu baba yao walikuwa wameshakwisha kufariki. Inaripotiwa kuwa mama yao waliweza kupambana kweli kweli vijana wake waweze kusoma, na aliweza kufanya kazi mbalimbali, zingine ni ngumu, ili vijana wake waweze kupata chakula na kuweza kupata mahitaji yote ya muhimu. Ochuka aliweza kupata mafunzo ya kijeshi kwa wiki 8 katika kambi ya jeshi ya Laneti huko Nakuru, na baadaye aliweza kuajiliwa katika kitengo cha angani pale nchini Kenya. Hivyo kitengo hiko kilifahamika kwa jina la East Lake Air Base cha pale nchini Kenya. Aliweza kuajiliwa mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 1973 na baadaye tarehe 30 Oktoba mwaka 1978. Baada ya kuhudumu jeshi kwa miaka miwili, aliweza kuondoka mnamo tarehe 21 Januari mwaka 1978 na kwenda kusoma kozi ya RAF Cosford pale nchini Uingereza. Na hapo walikuwa mwamba kweli kweli, kwa sababu waliweza kwenda kuongeza elimu yake. Na aliporudi pale nchini Kenya aliweza kupewa kitengo cha jeshi, tena akiwa makamo mkuu wa kitengo cha jeshi la anga pale nchini Kenya. Kutokana na kupewa kitengo hiko, basi mwamba huyo aliweza kusikilizwa na watu kweli kweli, hasa wanajeshi wake ambao walikuwa wakifanya nao operation mbalimbali. Wanajeshi waliweza kumkubali kutokana na kuwa na elimu ya jeshi kutoka pale nchini Uingereza na vijana wake kuweza kumkubali. Basi uchu wa madaraka ndipo ulipoanzia na kuanza kutengeneza jeshi lake kisirisiri la wale watu ambao wanamkubali na kuweza kuwashawishi ili waweze kupindua nchi, kitu ambacho hakikuwa ni kigumu kwa sababu vijana wake walikuwa wakimkubali. Hivyo mnamo tarehe 1 Agosti mwaka 1982 mwamba huyo aliweza kuondoka na kikosi chake na kwenda kuipindua nchi ya Kenya. Na hapo rais wa kipindi hiko ambaye alifahamika kwa jina la Rais Moi aliweza kutoroka na kukimbia kusikojulikana kwa sababu aliweza kuogopa balaa la mwamba huyo, kitu ambacho Ochuka aliamua kwenda moja kwa moja katika kituo cha habari cha pale nchini Kenya, tena kituo cha taifa kilichojulikana kwa jina la VOK kwa kipindi hiko, lakini kwa hivi sasa kinafahamika kwa jina la KBC. Mwamba huyo aliweza kutangaza kuwa yeye ndiyo rais wa Kenya na Kenya iko chini yake, kitu ambacho watu wengi waliweza kushitushwa na taarifa hizo. Lakini polisi pamoja na askari jeshi wa Moi walianza kujibu mashambulizi kwa askari wa mkali bwana Ochuka, na hapo Ochuka alianza kuchanganyikiwa baada ya askari wake takriban 300 wa anga walipotiwa nguvuni na askari wa bwana Rais Moi. Kutokana na askari wake kuweza kutiwa nguvuni, basi mwamba huyo aliweza kuteka ndege na kuweza kutoroka pale nchini Uganda. Alipoona mambo yamekuwa mazito pale nchini Uganda, akaamua kutoroka moja kwa moja na kuwasili nchini Tanzania, kitu ambacho kwake kilikuwa ni hatari kwa sababu rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa nazo taarifa zake za usaliti kutoka pale nchini Kenya. Hivyo alipotia miguu yake nchini Tanzania, basi aliweza kutiwa nguvuni, na hapo Rais Moi aliweza kujitokeza pale nchini Kenya na kuweza kuwasiliana na Mwalimu Julius ili aweze kumpatia mfungwa huyo. Na baada ya kuweza kuingia makubaliano rais wa Kenya pamoja na rais wa Tanzania, basi mwamba Ochuka aliweza kukabidhiwa kwa Rais Moi. Kitendo cha kukabidhiwa Pale nchini Kenya, Ochuka alikuwa na lani kweli kweli, kwa sababu alijua kinachoenda kumkuta. Alipofikishwa nchini Kenya, basi aliweza kukutwa na hatia, na hapo mnamo tarehe 9 Julai mwaka 1987 mwamba huyu alihukumiwa kunyongwa, na aliweza kunyongwa hadharani pale katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Alikufa bado kijana kabisa akiwa na umri wa miaka 33. Hakika uchu wa madaraka ulimponza, lakini vijana wanasema kwamba ameacha historia. Hii ni Best TV na mimi ni Mbwile Musa.